Kamili. Wakazi wa Mjanaza kisiwani Pemba wameiomba serikali na taasisi binafsi kuwasaidia kutatua changamoto ya ukosefu wa maji katika kijiji chao ili kuepusha usumbufu kwa wananchi. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Maombi hayo wameyatoa wakati walipotembelewa na diwani wa wadi ya Kwale Mheshimiwa Hamisi Maneno kwa lengo la kujua kero zinazowakabili wanakijiji hao. Wamesema tatizo hilo limekuwa la muda mrefu sasa na kuwafanya waende masafa marefu kwa kupandisha na kushusha mabonde ndipo wapate maji.
Kutoka bondeni kuja juu ni nusu saa nzima, wanawake hali zao mbovu kufuatana na kuchukua ndoo ya maji kila time, watoto wachelewa skuli kwa ajili ya kuchukua maji kutoka bondeni.
Narudi kisimani kwa kidoo kimoja. Shida yangu kubwa maji. Milima hatuyawezi tena, pumzi hatuna tena, inakuwa mateso.
Hasa huu paa huu kama ni asili yetu hii, hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa hana upaa kwa kuchukua maji bondeni kuleta hapa.
Maji tunapata mpaka tuende mabondeni tushote.
Nyinyi mmekuja leo kwa sababu ni wakati wa jua, lakini kuja wakati wa mvua hivyo visima ambavyo kunavyo mabondeni huko vyote vinamiminika maji machafu. Kwa kweli sisi nakuwa na hapa ndo mara nyingi kwa shehia hii ya Kwale ndo sehemu kubwa ambapo wanatokeza wagonjwa wa kipindupindu kwa sababu maji yetu hayako salama. Hapa tuna mgonjwa ambaye siku nyingine anachukua mkojo anakwenda kutia kwenye kisima, lakini tutafanya nini wakati sisi hatuna kisima kingine? Tunatumia tu hicho hicho.
Katika hali ya kushangaza, wakazi hao wameelezea kushindwa hata kufanya ibada na kulazimika kufunga vyoo vya msikiti kutokana na ukubwa wa tatizo la maji katika maeneo yao.
Msikiti tunao, lakini maji ni mtihani. Wakija wageni ni aibu tupu. Tupite majumbani kuomba maji.
Mimi nagaiwa maji kila siku, nagaiwa. Kwa sababu maji mimi sisali sipiki. Hiyo ndio shida yetu. Mimi leo asubuhi nashindwa kusali. Tojo sina nyumbani, kisimani siwezi kwenda. Kwa miguu na nyonga. Kwa sababu maji mimi sipiki. Leo nashindwa kusali, hii leo nashindwa kusali, maji sina. Hivi sasa tutende nyumbani mkanitazame ndo kavu. Na mimi kujitwika maji siwezi kwa matatizo ya kichwa na miguu na nyonga.
Vyoo vyetu sasa hivi ni vya kisasa, sio vyoo vile vya zamani vya shimo ambapo unakwenda mwenyewe na maji yao kisado kimoja kwa nani. Sasa hivi ni vyoo ambavyo kwamba ni vya kisasa. Kwa hiyo bila ya maji ndio kama nilivyokuambia hatuwezi kuvifungua vile vyoo kwa sababu hatuna maji, na ndio tunapata shida hata pakitokezea msiba, pakitokezea maharusi, vile vyoo vipo tu kwa sababu hatuwezi kuvitumia kwa sababu havina maji. Hata kama unavyoona pale sehemu ya kutulia uzo hatuna kwa sababu hatuna maji, hata ile ibada basi inakuwa shida.
Kwa upande wake, diwani wa wadi ya Kwale Mheshimiwa Hamisi Maneno amewaomba wakazi hao kuwa na uvumilivu huku akifanya juhudi za kutafuta wafadhili kutoka serikalini na taasisi binafsi katika utatuzi wa kero hiyo.
Hasa kwa kuwa serikali sikivu na yenye kusikiliza wananchi wake, hili nitalifikisha katika taasisi zetu na nitajitahidi kuomba wafadhili mbalimbali kwa kuweza kusaidia hichi kijiji. Kina watoto wadogo wengi, kina wazee wengi, kinahitaji huduma muhimu ya maji. Tuvute subira, tumuombe Allah, inshallah maji yatafika.
Kijiji cha Mjanaza kina nyumba zaidi ya 50 na wakazi takriban 300. Nikiripoti Masud Hamad, Tifu TV.
Tifu TV inakuhakikishia kukuwasilishia habari kwa uwezo mkubwa ili kujenga jamii kuwa na uwezo wa mwamko wa kufuatilia habari. Unguja na Pemba. Tifu TV tupo kijamii zaidi.